Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anatamani kusema kwa tabu anayoipata, lakini anashindwa. Anaona haya kukogeshwa, mwili wake hauna nguvu tena ya kunyanyuka. Angependa kukoga mwenyewe, lakini maskini inasikitisha. Maji yawe ya moto yawe ya baridi kwa vuguvugu, yanampa shida kwa hali yake. Huzuni kubwa inamshika, analalamika, lakini hawezi kukabiliana na hali hiyo. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram. Kila kilichokuwepo kitaondoshwa na itabaki nuru ya Mola wako. Aish kama shi'ta walakin satamut, ishi utakavyo, siku yako yaja. Ni vazi lisilo thamani katika macho ya mwanadamu, linalounganishwa bila ya ustadi. Hivi ni nani angeweza kulikubali akiwa hai? Hivi ni nani angeweza kuvishwa sanda hii akiwa hai? Lakini kwa nguvu za Allah haliwezi kupingika, kwani Mola muumba ametaka iwe na imekuwa. Shuf kalamu daa, inna fi samai la ibra wa fil ardi la khibra. Khasara kubwa kwa asiyefanya maandalizi. Ila yaumu yubhathun wallahu sari'ul hisab. Na huo ndio mwisho wa mbwembwe na majivuno ya mwanadamu. Sehemu iliyojaa kiza, mwanga hafifu, ni shimo la futi 6 lenye mwana wa ndani.
Ni shimo la futi 6 lenye mwana wa ndani.
Hapo utalala kwa ubavu wa kulia.
Hapo utalala kwa ubavu wa kulia.
Liwapi lengo la kuumbwa mwanadamu? Tazama watu walivyojisahau na kukithiri kutafuta riziki katika mgongo wa ardhi, pirika na harakati zao, huku wakiwa na pumbao kwa zongo la dunia, wakiuziana na kununua kwa uongo na majivuno. Wamal hayata dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa starehe za muda mfupi. Angalia viumbe wafanyao mashindano kwa kujifaharisha katika majenzi, kana kwamba wataishi milele. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir.
Salami, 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 amka, bosi wako akija kuona hapa. Si unamjua alivyokuwa kisirani? Si unakumbuka hata jana alivyokuwa anakufanya? Yaani hivi vitendo havipendezei kabisa kiubinadamu, na nimeumia sana.
Basi bosi, tumsamehe tu kwa sababu yeye hajui atendalo, na tuzidi kumwombea dua na Mungu amsaidie, lakini si vizuri tena kumwongelea kwa sababu mimi ndoa yangu iko safi, na inshallah tuzidi kumwombea dua na Mungu atamsaidia inshallah.
Mimi sina neno. Vipi hali ya mtoto nyumbani na mkeo?
Afra illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mama, Allahu akbar.
Unajua hali ya mtoto imeshakuwa mbaya sana, yani tungempeleka hospitali. Mtoto amezidiwa sana mume wangu, hebu ona alivyochemka vile.
Inshallah Mungu atamsaidia mke wangu. Leo kibaruani mambo hakuwa mazuri, lakini nimemletea dawa inapata moto sasa hivi. Mungu atamsaidia inshallah. Pole mama.
Si unajua mwenyewe najisikia vibaya, sema najikaza tu kwa sababu mtoto ndo ana hali mbaya zaidi.
Najua mke wangu, najua mke wangu. Inshallah Mungu atabariki.
Jitahidi amke apate unywe hata dawa kidogo mwanangu. Pole mama. Lakini mwanangu yani amebadilika kabisa.
Mungu atamsaidia inshallah.
Pole mama, jitahidi unywe dawa mwanangu, umesikia upate nafuu mama. Baba amekuandalia dawa hii. Chungu. Kunywa mwanangu, utapona. Umesikia mama? Najua mwanangu, kunywa upone mamangu. Kunywa mwanangu. Kunywa tena kidogo. Kunywa tena kidogo mama, umesikia? Utapona mwanangu. Ah, kunywa tena kidogo ya mwisho. Basi jitahidi ya mwisho mwanangu. Ah, jitahidi tena ya mwisho, umesikia mama? Kunywa mwanangu. Basi mamangu, pole. Najua. Ah, kunywa tena kidogo mama. Kunywa mama, jitahidi. Basi usilie mwanangu.
Najitapa na kujiona bora zaidi ya mwanadamu.
Pokea tu salami. Wewe wala usijali. Hizi nimekupa mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu. Umeelewa? Wala haihusiani kabisa na mshahara wako. Pokea. Salami.
Samahani. Samahani kupokea hivi kwa sababu una udhu.
Usijali.
Ila ningependa umwambie tu bosi kwa sababu itakuwa ni vizuri zaidi kwamba ajue kama umenipa 50,000.
Wewe chenzi kweli kweli wewe. Nani alikwambia hapa ni shirika la misaada? Muda wako wa mshahara hujafika, unaanza kuleta makanyagio yako hapa, unasumbua, unataka hiki, unataka kile. Wewe matatizo yako na familia yako ni huko huko. Mimi sikukutuma uoe, sikukutuma uzae. Nenda kawaambie wazazi wako, mwambie baba yako, mwambie mama yako, shangazi yako, waambie huko wakusaidie. Shwaini wewe. Kelbu mkubwa. Tena sasa nakwambia, kama umechoka kazi sema. Sema sasa hivi. Toka. Toka mbele yangu. Toka mbele yangu kelbu mkubwa wewe. Mwangalie na mwili lake libwege nazo wewe. Ndio maana unashindwa kazi kila mahala. Kila mahala unafukuzwa tu. Ndio maana hata huko ulikokuwa utafukuzwa na utaendelea kufukuzwa tu wewe. Kelbu wewe. Shenzi kabisa. Uliambiwa hapa ni shirika la kugawagawa pesa, kuna kisima cha pesa hapa. Waini wewe. Bwege nazi mkubwa wewe.
Jenge maji. Kuja kuombaomba pesa hapa, pesa hapa. Kwanza anayekuzoesha mtindo wa pesa hapa, ukome kabisa, weke nazo wewe.
Kula mama, umesikia eh? Baba akija atakuletea kuku. Sawa?
Lakini chakula kibaya.
Baba atakuletea keki, amesema atakuletea pipi.
Lakini chakula kibaya.
Haya, kula kidogo, jitahidi. Ameza mwanangu, tafuna.
Kibaya.
Hautaki keki? Eh? Nijibu kwanza, hautaki keki?
Kibaya.
Sawa mama.
Nadanganya.
Sikudanganyi kweli mwanangu, jitahidi ule mama ili upate nguvu eh. Kula mwanangu. Eh, mambo si hayo.
Helpo huyu. Ana akili timamu kweli huyu. Eh? Kana piga huni, maana ya kumlipa mshahara ni nini? Mimi nalipa hela ya bure, nalipa pesa ya bure. Pumbavu mkubwa huyu. Kelbu. Mimi nakaa nalipa hela ya bure, napiga honi mara chungu mzima hapa, hakuna mtu anayesikia hata mmoja. Anafikiri pesa zinaokotwa. Mimi siokoti pesa mimi.
Huyu bwege yuko wapi?
Na kwa nini naita muda mrefu kiasi hicho hataki kuitika?
Basi mume wangu.
Kama amechoka kazi si aseme.
Basi. Si unajua una pressure lakini hutaki kuwa na jazba kila wakati jamani. Unaelewa?
Eh? Mimi nalipa pesa tu, nalipa pesa tu. Wewe Salami. Salami. Tena inawezekana kishaanza mambo yake ya swala swala. Swala hapa kwangu nimekataa. Shenzi kabisa, kelbu huyu. Wewe Salami. Salami. Ah. Salami. Huyu Salami jamani, anatafuta nini huyu kijana? Eh? Salami. We Salami. Mimi naita kote huko, naita kila mahala, naita, wewe unaninyamazia mimi. Unaifanya usikii. Nenda nenda, kafungua geti kule. Kafungua geti haraka mtoto. Unakwenda wapi? Fanya haraka. Mimi naita naita naita, unasikia unanyamaza tu. Kelbu wewe. Tena kimbia. Usinicheleweshe, sina muda wa kupoteza hapa mimi. Shua ile kubwa. Chini. Kazi umetaka mwenyewe. Sikuajiri hapa uje ukae bure, ule bure. Pumbavu wewe, shenzi, kelbu. Tembea huko. Punda na kulipa hela ya bure tu.
Shenzi. Uzembe kafanye kwenu. Fungua haraka, fungua. Fungua. Shenzi. Toa haraka kelbu wewe. Toa. Mimi sikukuajiri hapa uje ukulala au uje ufanye mambo yako ya kijinga jinga unayofanya kule. Ala. Fanya haraka, fanya haraka. Peleka, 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 peleka.
Wewe nani tena? Hizi kazi zetu shehe.
Huyu mimi bwana huyu.
Nakwambia hizi kazi zetu. Hizi kazi za kwetu mzee Zuberi. Tunapa watu wa kifua kitu kama wani watu.
Hebu beba haraka bwana, nina shughuli za kufanya sasa hizi.
Hizi kazi zetu. Kila siku nakwambia Unampa mtu mvivu kama nini yule? Hizi kazi zetu.
Mimi huyu kijana huyu. Sina hamnaye kabisa huyu. Tena ameshanichosha kabisa, hata sidhani kama ana siku mbili tatu hapa nyumbani huyu. Huyu shenzi kabisa huyu.
Swadakta. Swadakta. Sasa nakwambia mimi, siku zote ukitaka kufuta mtu nione.
Sawa bwana Kifimbo, lakini kwa sasa hivi mwache tu huyu Kelbu aendelee kufanya fanya hizi shughuli, bado sijaamua kutaka mtu mwingine. Nikitaka mtu mimi nitakwambia.
Sawa, usijali. Sasa bosi Zuberi, mimi nataka nikuache kidogo.
Wewe nenda tu, tutaonana. Hamna tatizo lolote.
Sasa mchana huu.
Kisirani huyu kaka huyu. Yaani kila siku majumbani mwa watu. Hana kazi la kufanya na hicho ndio alichokuwa nakitaka.
Haya kaka.
Hai.
Ila ndo kama hivyo zoezi nilokuambia.
Hamna tatizo.
Sawa, liko lolote tu. Wewe nishtue.
Mimi kwa sasa hivi sihitaji. Lakini nikihitaji kiukweli nitakwambia.
Sawa sawa.
Haya. Tena nimesahau. Siku nyingine ukirudia upumbavu wako huu uliofanya huu. Kazi huna na mshahara sikulipi. Shenzi wewe, kelbu mkubwa, kafanya shughuli zako.
Samahani bosi, lakini nilikuwa na swali, sio kama nime
Kelele. Usali ndio nini? Usali ndio kitu gani nakuuliza? Nimekuja hapa napiga honi kimya. Naingia ndani naita kote huku mimi napiga kelele naita salami. Wewe unanikalia kimya mimi. Wito wangu mimi na swala kipi bora? Swala inakulipa mshahara wewe? Shenzi wewe kabisa kabisa. Tena nisisikie. Siku nyingine usiniletee mambo yako kaniambia swala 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 huko. Swala ina mke wako. Hapa hakuna swala. Swala kitu.
Astaghfirullah.
Malima. Malima.
Be!
Haya haya, nimekuja. Kama kawaida. Nimeingia tajiri.
Yangu hapa. Wetu tunajua tena. Shehe, katika mibanda kama hii migao nataka subira shehe wangu.
Safi. Kwema. Safi.
Subira.
Mama Lima anatambua. Ameshaingia hapa.
Ndugu yangu, huo sio ungwana. Toka umefika hapa hujasalimia watu wala nini.
Dini yetu ya Kiislamu.
Mwenzako anapokusemesha basi jaribu hata kumuitikia kidogo. Anakusalimia inabidi hata muitikie.
Katika dini ya Kiislamu inasema shekhe, mtu unapokula lazima useme bismillahir rahmanir rahim. Ni kinga kwa pale unapokula katika kinywa chako, ni mmojawapo kukingwa na mabaya pale, kwa sababu ibilisi hunyemelea hata katika chakula. Hiyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia namna hiyo. Ni kinga mmojawapo katika mazingira yale unayokula, na lazima ule ukiwa umenawa.
Mama Halima,
Be.
naomba bili uniingizie katika bili yangu ile chakula hiki cha leo, uniingizie katika bili yangu ile.
Sema inshallah baba, Mwenyezi Mungu atakupa wepesi.
Naona mwanamume? Mwanamume anafika sehemu, yaani mwezi mzima sijalipa. Na nina uhakika. Sio nakuja hapa eti oh, salamu salamu. Mimi ngoja kufuata salamu hapa. Salamu singine kwa salimia watu Muhimbili huko.
Huo ni wanaume au ni ujinga? Tena ni aibu kabisa ni. Mwanaume lijali au hivyo bwana. Na wala sio ungwana huo.
Eh bwana, mimi sio mjinga. Mjinga ni yule aliyefanya makosa kukuzaa wewe na kuja hapa kusalimia watu, umesikia? Bwana.
Niachie bwana.
Wewe usitakuntisha ule nyama zako hizo.
Takupiga mimi wewe. Takupiga mimi wewe.
Wewe usitakuntisha na mwili wako huo. Huo mwili wenyewe wa ulisi wa minyama usembe. Wewe nenda chini. Wewe na bila wote njoo njoo.
Niachie. Mbapo.
Salama. Salama. Ushamwandalia Salama chakula?
Hapana mama.
Muda wote ulikuwa unafanya nini? Maana kipindi kirefu sana nimekwambia kamwandalia chakula.
Nilikuwa namalizia usafi jikoni, alafu nimwandalie.
Sasa sikia nikwambie. Nenda kamwandalie chakula haraka, acha chochote ulichokuwa unafanya.
Sawa mama.
Sasa huyu kijana hapa amekuja kufanya kazi au amekuja kula?
Hapana mume wangu. Huyu kijana pia ni binadamu na ana haki pia. Umenielewa? Kila siku ya Mungu anafika hapa saa 1 kasoro. Mpaka jioni saa 11 ndo anaondoka. Eh? Siku nyingine mpaka anachelewa, anaondoka saa 2 saa 3. Leo hii kabisa tusimpe chakula kweli?
Hapana, hapana. Nisikilize Samira. Eh? Basi kama ndivyo tumkate mshahara. Maana mimi siwezi kulisha mtu na nguvu zake na familia yake. Hapana, yule anapaswa kula kwake. Ana mke, ana watoto, ana kila kitu. Wewe unamhurumia kama nani? Tena unadiriki kabisa kumuita Salama kwenye meza ya chakula, unamwambia muandalie Salama chakula. We, hii tabia naomba ikome kabisa. Ni nani wako yule? Mume wako, mjomba wako, shangazi yako au nani wako? Wacha kabisa tabia hiyo. Mimi sipendi ushenzi katika nyumba yangu. Ana nguvu zake, anatakiwa atafute chakula mwenyewe. Sijawahi kukutusi mke wangu, lakini leo nakwambia wewe ni kelbu. Wacha kabisa tabia hiyo. Fanya kazi ya kutafuta pesa kwa sababu ya familia yangu na wewe, sio yeye yule. Salama. Salama. Achana kabisa na ile biashara ya kumwandalia huyu mbweha chakula. Na wewe utakuwa kelbu sasa hivi. Shenzi. Una shida gani? Sema haraka. Kwanza nani kakutumeni mje hapa?
Tulikuwa tunapita nyuma tukakuta mlango wazi.
Kwa hiyo mkikuta mlango wazi,
Samahani baba yangu. Baba, kama unavyoiona hali ya mama yangu hapo, haoni, hawezi kufanya kazi yoyote. Kula yake, kuvaa yake, ni pia kuombaomba.
kelbu mkubwa wewe. Hivi mimi naweza kuzaa mjusi kama wewe? Nakuuliza, naweza kuzaa mjusi kama wewe? Na wewe mama kipofu, umepita kwenye majumba yote huko kuona pa kuingia isipokuwa huku. Eh?
Msaidie baba.
Nikusaidie nini? Wewe toka. Hebu kwenda huko. Na wewe sogea, toka. Kwenda. Toka. Toka. Kwenda. Salami!
Nini tatizo kwao? Kwa ukosefu wa macho yao? Je, walipenda kuwa hivyo?
Kelbu mkubwa wewe. Kama kazi imekushinda sema. Narudia tena, kama kazi imekushinda kusanya hawa vinyago wenzako, toka nao nje. Kelbu mkubwa wewe. Unashikilia mambo yako ya swala kila wakati.
Allah Akbar. Allah Akbar.
Toka.
Allah Akbar.
Toka.
Allah Allah.
Kwenda. Wewe unafanya swala, unafanya swala kila wakati, swala tu. Unaacha kuja kulinda, unaacha kulinda geti. Takataka kama hao wanaingia ndani. Ondoa takataka wako hao. Pumbavu. Kalbu mkubwa. Shenzi wewe.
Mungu, maskini ndio kama hivi tunateseka. Matajiri Mungu kawapa.
Angalia usije ukaingia katika hasara kwa neema zake Allah. Katika mali zenu kuna haki ya wanaoomba na waliojizuia. Usimdhihaki, usimkebei wala kumsukuma kwa mali alizokupa Allah subhana. Ama mnadhani Mungu hakuthamini na kuwaona kuwa wana haki kwake? Inauma sana, inachoma.
Jaja na pole tona mimi na mamangu tujala. Tumeshinda tujala kakangu. Tizama. Asante kaka. Asante. Asante. Mungu akubariki.
Ya Rabbi, ya Rabbi, msamehe bosi wangu ya Rabbi. Maskini kama hawa ya Rabbi, umekosa nini? Astaghfirullah alazim ya Rabbi. Mama kipofu haoni. Kwa nini bosi anakuwa hivi? Eh? Ya Rabbi, msamehe bosi wangu. Ajui atendalo. Ajui atendalo, ajui atendalo. Ya Rabbi, msamehe bosi wangu, msamehe bosi wangu ya Rabbi. Maskini wale watoto wajui hawezi kuwafanyia vile. Ya Rabbi. Ya Rabbi, msamehe bosi wangu ya Rabbi. Ajui atendalo, ajui atendalo. Msamehe, msamehe ya Rabbi. Msamehe. Na bosi, kuna kazi yote unahitaji msaada?
Simama wewe, tulia wewe, tulia. Hela iko wapi? Hela iko wapi? Hela iko wapi? Hela iko wapi wewe? Hela iko wapi?
Iko wapi?
Hela iko wapi?
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
Iko wapi? Hela iko wapi?
Iko.
Sikize, msikize, hela iko wapi? Toa 50,000, toa 50,000.
Subiri. Hela gani?
Hii nini?
Sikize. Najua neno labda mrefu sana. Mnanidai. Lakini mpokeni kwanza hii hapa advance. Sasa mimi nitamaliza.
Leta hiyo 10,000. Wewe kwa siku ile tumelewa sana sisi.
Sio.
Hiyo 10,000 tumechukua na hela hii ndio nataka mkate panga. Mkate.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, msifanye jukumu la Allah ambao Mwenyezi Mungu tayari ameshampanga kiumbe maalum wa kufanya shughuli hiyo. Kifimbo, huu ni mdogo wangu, unamjua. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Sasa nakuheshimu sana Sheikh. Ila huyu kafanya biashara wote.
Allah Allahu
Katuzulumu. Siku nyingi tumemtafuta, leo tumempata.
Tulia, tulia, tulia. Tulia. Ngoja wao wazungumze. Na mnamdai shilingi ngapi?
Sio hela nyingi sana ustazi, ni hela ndogo sana. Lakini kutokana na ujeuri wake tumeamua tumfundishe adabu kidogo.
Ngoja nikwambie ustazi.
Kifimbo.
Pesa unanidai ni shilingi 50,000. Lakini tayari nishawapa shilingi 10,000, bado 40 tu.
Basi inshallah tuseme inshallah.
Inshallah.
Hizi ni shilingi 20,000 na hiyo shilingi 10,000 itakuwa jumla 30. Na shilingi 20,000 iliyobakia naomba msimdai huyo, mimi nachukua dhima ndio nitakayelipa hiyo shilingi 20,000. Kikubwa tu mnielekeze mnaishi mtaa gani. Panapo majaliwa inshallah siku ya kesho ama kesho kutwa nitawaletea hiyo baki.
Nashukuru sana Sheikh. Ila tumepokea hiyo 20 na hiyo nyingine tumesamehe.
Allahu akbar, haki yenu hiyo.
Inshallah. Inshallah tumesamehe.
Poleni sana jamani.
Tunashukuru sana. Inshallah.
Asante. Lakini vitu kama hivi Sala.
hamna tatizo.
Sala ni kitu muhimu sana.
Haya,
pole kijana. Pole sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sema astaghfirullah kwanza. Wa kumshukuru na kumpa shukrani ni Allah, kwani yeye ndo aliyesababisha yote haya na akakupa hii kinga. Mimi ni binadamu, ni mtu wa kawaida sana. Wa kumshukuru nani? Ni Allah. Moja ya njia nzuri kufuata yale aliyotuamrisha na kuyakataa yale aliyotukataza. Tuseme inshallah. Pole sana.
Yangu yani mimi pale yani sijawahi kabisa, ile ni mara yangu ya kwanza.
Fimbo hiyo ni haramu, hiyo ni haramu. Wanasema makatazo kwamba mnywaji, pelekaji, mtayarishaji, mtengenezaji wote dharau hili finari. Haya mambo ndugu yangu tunatakiwa kuyawacha kabisa. Uende katika ile sirata mustaqim, njia iliyonyooka. Wewe hujui ni wakati gani Mungu anaweza kukuhitaji. Hebu kaa ufikirie katika maisha yako, hujui ni wakati gani Mungu atakuhitaji. Roho haina muda maalum wa kuweza kukutoka, muda wowote roho inaweza kukutoka. Kuepushia hayo basi, mdogo wangu, tumlani shetani. Basi inshallah tuingie msikitini kidogo kwa ajili ya kuweza kupata hata sala raka mbili za sunna pamoja na kuweza kusikiza darsa.
Sawa.
Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu alikuvua kwa mtihani uliopita na inshallah kwa baraka zake aweze kukuvua na mtihani ujao.
Sawa Sheikh, acha kidogo niende nyumbani. Hali yangu si nzuri.
Pole sana, pole sana.
Nenda nyumbani tu mara moja tufanye msala.
Hata msikitini nao msalani inshallah.
Sawa, sijakataa. Acha tu wewe tangulia. Tuko pamoja, tangulia. Tangulia, tupo pamoja. Nenda kidogo kidogo.
Tutagusia ni namna gani mwanadamu anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala Ile hali ambayo inamtokezea katika siku yake ya mwisho wa kuondoka duniani, ama katika hali ya kutolewa roho. Vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, tutamuelezea mja ambaye yeye aliishi na alitumia muda wake wote katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, hakika kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Thumma inna ilaina turja'un, kisha sote tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, katika kusikia aya hii ama katika kuzingatia maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutambue ya kwamba Mwenyezi Mungu sisi sote atatuondoa duniani hapa ama atatuondoa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tumwangalie mtu mbaya ambavyo anapata tabu katika kutolewa roho. Ndugu zangu wa Kiislamu, malaikatu ruhu atakapofika mbele ya mtu huyu, mtu ambaye alikuwa muovu, hatekelezi maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anapoambiwa nenda kaswali, basi anatoa dharura za kila aina. Anapoambiwa nenda kasome, basi ana sababu za kuumwa na hali kadhalika. Mja huyu yeye akaishi katika maisha yake yote katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi vipi Israil atakapofika ule wakati wa kumtoa roho? Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mja huyu ambaye anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatolewa roho mfano wake kama mbuzi ambaye anachunwa ile ngozi. Yule mbuzi ambaye tayari amechinjwa, basi anachunwa ile ngozi yake kwa ajili ya kuandaliwa. Basi malaikatu ruh ndivyo atakavyomtoa roho mja huyu, na huku hali yake akiwa ni hali ya kutapatapa, akionyesha hali ambazo kibinadamu sio nzuri, za kuhangaika huku na kule, hapa na pale, lakini itakuwa imefika muda wake. Na malaikatu ruh hamwendei mtu isipokuwa anakuja kwa ajili ya kukutoa roho. Hilo ndugu zangu wa Kiislamu lazima tulijue. Israil atakapokuja kwa mbele yako, basi ujue huyu amekuja kwa ajili ya kutoa roho yako. Lakini kitakachokusaidia pale, ama roho yako aitoe kwa hali ya usalama, kwa upole kabisa, basi ni matendo yako ndiyo atakayokufanya Israili ni namna gani aweze kukutoa roho.
Uncle, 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 uncle.
Ah, mtoto mzuri. Naona unacheza, unafanya mazoezi. Safi. Kaa hapa mwanangu.
Ehe, uncle, zawadi yangu ipo wapi?
Zawadi yako ipo na nitakuletea.
Umeniambia utaniletea zawadi yangu, ipo wapi uncle?
Nitakuletea. Mimi nitakuletea. Kesho napita tena. Nikipita tu. Nakupa zawadi yako.
Uliniahidi utaniletea, naomba zawadi yangu.
Nikwambia kitu mtoto mzuri. Laiti kama wewe ungejua baba yako alivyokuwa akupendi. Kama hujui kama baba yako ana mke mwingine hapa nje ni mama yako. Na kuna ndugu zako wengine hao wawili.
Saa mi baba anipendi.
Akupendi hata kidogo.
Anipendi.
Akupendi hata kidogo. Anawapenda watoto wale wengine wako hawa.
Wawili.
Anko, niambie ukweli.
Nisikize mimi. Ila mimi acha niende. Kesho napita tena kukuletea ile zawadi eh? Haya, uncle. Fanya mazoezi. Changamka changamka. Haya, bye eh? Haya. Safi.
Salami. Salami. Unajua nimekuvumilia kwa muda mrefu sasa. Salami. Mimi nina hisia na wewe Salami. Nipende. Nipende Salami. Na sijawahi kuona mwanaume mfano wako. Nipende Salami. Salami. Naongea na wewe. Salami. Naomba nikushike.
Una tatizo gani? Yaani bado una hasira zile zile za mchana? Eh? Salama. Ulikuwa wapi? Mbona naita muda wote huu?
Nilikuwa sijasikia baba.
Eh? Hebu niletee kile vichangu.
Sawa baba.
Liwapi lengo la kuumbwa mwanadamu?
Mume wangu, siwezi kuendelea kuvumilia hii hali. Nimekuvumilia sana mume wangu. Kila kitu kwa hali na mali, kwa umaskini tuliokuwa nao. Nasema labda mume wangu inshallah kesho atafanikiwa. Mtoto akiumwa, nakwambia mume wangu mtoto anaumwa. Eh? Huna hata shilingi. Nasema inshallah Mwenyezi Mungu mume wangu labda atampa kesho.
Afra.
Kuna vitu mimi nakuwa na vihitaji vya ndani mwenyewe, nahitaji nivae vizuri, nipendeze kama wanawake wengine. Unashindwa kunihudumia mume wangu. Nasema inshallah Mwenyezi Mungu mume wangu atampa iko siku kwa mapenzi yangu makubwa nilionayo kwako. Lakini leo hii malipo yako unakuja kunilipa kwa kuniolea mke mwingine wa pili.
Mama Afra, hizo taarifa sio sahihi. Kiukweli kabisa hayo la ilaha illallah.
Kwa hiyo hao waliokuja kuniambia wamekusingizia. Mimi na uhakika 100% hawawezi kukusingizia. Wewe ni mtu mzima na una heshima zako. Na hapa maeneo haya yote unaheshimika.
Mke wangu nakataa kabisa.
Walichoniambia ni sahihi, umeoa mke na una watoto naye hao.
Allah.
Mimi sihitaji maongezi na wewe mume wangu. Nachoomba unipe talaka yangu.
Mama Afra, hata Qur'ani inazungumza kama mwanaume anaruhusiwa kuoa hata wake wanne.
Ni sawa, mimi sijakataa, Mwenyezi Mungu ameongea hilo jambo. Lakini ulipaswa unifahamishe kwamba mke wangu mimi nakwenda kuoa mke mwenzio mwingine wa pili. Lakini sio kuenda kujiamlia mwenyewe tu unaenda kuoa siri siri bila mimi kunijulisha.
Mama Afra, wewe unajua umewahi, unatakiwa unisikilize ninachozungumza. Nazungumza kwamba Qur'ani imeruhusu kuoa sisi wanawake hata wanne. Kwa hiyo hata kama ningelikuwa mke wangu nahitaji kuongeza mke, kwa vile Qur'ani haijakataa, ningelikwambia mke wangu mimi sijaoa mke na wala sina watoto.
Sijakataa. Hapana mume wangu, sio kweli. Naomba talaka yangu mume wangu, sina maongezi zaidi na wewe. Nimekuvumilia vya kutosha mume wangu, nakupenda kwa mapenzi yangu yote. Na ninakuthamini kuliko kitu kingine chochote, lakini kwa hili mume wangu siwezi kuendelea kuvumilia, nimechoka.
Ya Rabbi, ya Rabbi, nirahisishie mtihani mja wako.
Kama nampenda, mbona jana kuna mtu amekuja amesema una mke mwingine na watoto wawili. Ndio maana jana nilikuwa sitaki hata kuchangia kitu. Tena watoto wazuri kama nini. Takia kazi njema.
Subhanallah.
Kalanga. Naomba leo unavotoa mguu wako hapa, ukalale huko huko kwa huyo mke wako mkubwa. Na kama utarudi hapa, naomba urudi na talaka yangu.
Mama Afra, toka jana nishakwambia kwamba hizi habari sio sahihi.
Sio sahihi nini?
Mlani sheitani.
Siwezi kumlani shetani katika hili mume wangu. Hivyo unanieleza nini kila wakati unarudia maneno hayo hayo? Nimeshakwambia naomba talaka yangu. Unaning'ang'ania nini? Naomba unipe nini? Talaka yangu.
Astaghfirullah. Nakwenda kazi.
Hivi nimemkosea nini huyu mwanamume mimi ya Arabi? Mapenzi yangu yote niliyompa anakuja kunilipa kwenda kuniolea mke mwingine. Kubali paka anipe talaka yangu.
Subhanallah. Astaghfirullah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Bwana Zuberi. Bwana Zuberi.
Haya sasa, ona mtu wako mpaka saizi hajafika. Ha? Jana nilisema kitu ukasema mimi siko sawa. Lakini kiukweli mke wangu ni bora umdhamini punda mara 70 kuliko binadamu huyu mwenye mfano wa mnyama. Jana ulimtetea ukasema oh, anafika mapema sana saa 1:30 sijui na nini. Sasa leo angalia, mpaka saa 4 kasoro hii hajafika hapa. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja tu. Sioni sababu na wala sioni kama anapaswa kuendelea kufanya kazi katika nyumba hii.
Bosi Zuberi. Bosi Zuberi.
Ala. Naam, habari za sasa.
Ah, sawa vipi?
Sawa. Lete habari.
Sima sana. Kaka leo umependeza. Ah, leo umeng'aa.
Lete habari.
Ndugu yangu, habari ninayo.
Mbona mapema? Habari gani?
Na habari yani sio masihara. Yaani ile swala toka jana usiku nalo limenika hapa. Mwanamume tunaumbwa na kifua. Kila nikitaka kuja usiku ule roho yangu inaniambia acha. Hata kama bahati mbaya ningekufa, basi ningekufa na kitu kimenikaa hapa. Kuhusu kijana wako.
Nani? Salami?
Huyu wewe mpaka ustazi yule mvivu mvivu yule. Jana almanusura. Almanusura uwawe. Jana mchana jua la utosi, ngozi yanakula majani. Mtoto wa mjini mimi kwenye pita pita anja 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 zangu. Mara nikasikia bwana. Vipi muangalia? Mimi nikaingia kati jamani, msaidie. Watu wakaacha pale. Mmoja kwa anapaka, mwingine anagonga la gongo.
Salami amekuwa mwizi.
Nikamwambia hapa mtu yote akifanya anampiga ndee. Huyu amekufa, nyie mnafungwa. Nalo ndo akastuka. Nikasema sasa ninachokuambia ni mimi. Mchukueni mpelekeni polisi. Ndio kidogo wale wakamchukua chukua mzogo mzogo polisi. Na natumai amelala pale pale. Labda aonge, lakini kutoka sio rahisi. Mpaka muda huu sabato sio rahisi.
Salami huyu huyu.
Ila ataondoka na zizi lako.
Kumbe sio mtu mzuri. Nimekuelewa ndugu yangu.
Ila kama kuna lingine lolote linatokea, tusisite kupeana taarifa. Sawa kaka? Ah, mimi nakuacha.
Sawa.
Nakuacha lakini.
Wewe nenda, tutawasiliana tu. Wala usio na wasiwasi.
Kweli?
Kweli. Tutawasiliana.
Asubuhi.
Najua.
Ustaz. Vipi? Ha? Kulikoni shehe?
Ni kidogo. Huyu binti wakati mimi ndo naharakia kwenda kazini, sijajua ni mtihani gani umemkumba, lakini tumegongana, lakini naona amedondoka chini hapo. Lakini inshallah Mungu anaweza kuleta baraka zake. Ni mtihani, tungeweza kupata jirani hata kama kanga kwa ajili ya kuweza kumstiri, kwa sababu kutokana na hali yake mtoto wa kike huyu inakuwa si vizuri sana.
Ngoja kidogo tu tujaribu kumwangalia angalia kidogo.
Usimshike kwenye mwili wake lakini.
Ah, tunamwangalia Sheikh, tunamwangalia. Tunamwangalia.
Lakini Kifimbo, hii kazi unayonipa maslahi yangu mimi ni nini? Na ukizingatia kitu kama hichi sijawahi kufanya abadani katika maisha yangu. Huoni kama ni hatari kwangu?
Nisikize Ziana kwa makini. Tena nakwambiaje? Laiti kana kwamba hii zoezi utalifanya vizuri na kwa ufanisi na kujiamini, mimi nakwambia wewe maskini kwako basi mawili, kama hujatembelea gari zuri, basi unakaa kwenye bonga la nyumba nzuri. Ani zoezi sio la kwangu peke yangu, huku nyuma na washefa wanalifuatilia. Mtoto ikidude chako sio kibanda kinadondoka hivi. Nashushwa kitu.
Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Dada yangu pole sana eh. Inshallah Mungu atakusaidia. Pole sana.
Unaitwa nani?
Ziana.
Ziana. Ah, si pole sana Ziana. Ziana unaishi wapi?
Na hapa hapa karibu.
Area hii. Pole pole. Just. Sasa ustazi, mimi ningekuomba kutokana na muda huu, mimi naomba ungewahi kibaruani.
Naam.
Wahi kibaruani.
Alhamdulillah.
Kutokana mabosi zetu hawa siku hizi mambo yao yanakuwa sio mazuri.
Alhamdulillah.
Ila zoezi la ubinti niachie, mimi nitalimaliza.
Inshallah.
Mimi nitalimaliza.
Inshallah. Shukrani mtoto wangu.
Haya, usijali.
Shukrani sana. Pole sana dadangu.
Ah, usijali.
Bismillah.
Usijali, usijali.
Shenzi, cheza watoto mjini wewe eh. Sasa na wewe sikiliza. Changu mapema.
Niachie mimi.
Ah, tu kwenye shamaliza kazi. Ukanipi changu. Sitani.
Ruka ruka.
Ni mtu mzima Salami. Matendo yako na wewe ulivyo tofauti. Kwa nini lakini? Kitu gani upati? Kila kitu nakupa Salami. Mpaka unaenda kufanya hayo matendo ya ajabu lakini Salami.
Bosi wangu, dadangu Samira, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kiukweli hizo habari sio sahihi. Nataka kukuhakikishia kwamba hazinihusu. Yaani sielewi ni kwa nini hizi habari zimekuja tofauti hivi. Mimi jana nimelala na mke wangu na nimeamka asubuhi vizuri na nimetoka nyumbani. Kwa bahati kidogo nimepata mtihani kidogo njiani, ndio ulisababisha mimi nikachelewa kazini. Lakini kinyume na hivyo, bosi wangu, hakuna jambo lolote baya ambalo nimefanya.
Okay Salami, nimeshakuelewa. Sawa? Na kitu kingine, sipendi uniite dada Salami. Unajua wewe ni mtu mzima sana kwangu. Hata kama nimekuzidi kipato, hupaswi kabisa kuniita dada. Sawa. Na kuhusu swala lako na mume wangu, akisharudi nitajua jinsi gani ya kulitatua. Sawa. Na kulikuwa kuna kitu nataka nikwambie. Sawa? Naomba unikubalie. Usinikatalie kabisa. Please nakuomba Salami. Salami.
Naona mzee huyo anaingia. Samahani dada.
Mama, unaenda wapi?
Wewe kaa pembeni.
Usiondoke mama. Mama tusiondoke mama.
Hebu rudisha begi langu hapo chini. Hebu niache.
Mama tusiondoke mama.
Nitakupiga unajua wewe.
Mama tusiondoke.
Nitakupiga. Afra.
Mama tusiondoke mama.
Afra, hebu achia hilo begi. Achia begi langu.
Mama tusiondoke mama.
Nitakupiga nimekwambia hivi. Wewe. Unajua nitakupiga.
Basi mwambie. Basi mwambie baba aje na ule mama afu na ndugu zangu wengine.
Hivyo wewe una azimu. Utakaa na baba yako na mama yako atakuja mwingine.
Mama usiondoke mama.
Hebu toka. Hebu sogea.
Mama usiondoke.
Niletee ujinga. Hebu achia mabegi yangu bwana.
Mama usiondoke.
Kumvumilia kote na kumvumilia havioni. Haninunulii nguo, haninunulii chochote. Kutu akija hapa mimi na kazi ya kumnani, tunamwenga enga kwa kila aina ya design, lakini mwanamume hariziki. Acha nenda zangu kwetu. Au mwanamke aliyemoja akae naye humu ndani. Mimi sitaki kabisa ujinga.
Usiondoke mama.
Toka hapa nimekwambia, mtazame sura mbaya. Au usiondoke, usiondoke, niendelee kukaa hapa na babako namvumilia. Wewe mwenyewe unaona juzi umeumwa wewe. Alileta chochote anakuletea dawa 40 hapa. Amesikia 40 ndio nani afa anaenda kupeleka hela zote kwa mwanamke bi mkubwa, sitaki.
Lakini mume wangu, usiangazie upande mmoja. Huyo alikuja kukwambia ana ushahidi gani mpaka hichi ninachokwambia mimi hukiamini? Eh?
Kwa hiyo wewe unaona mimi naweza nikaokota maneno ya ovyo ovyo tu barabarani nikakuletea wewe? Sasa mimi nataka kujua katika hii nyumba ni nani mume na ni nani mke. Maana siku hizi naona umeanzisha kamchezo kakubishana bishana na mimi tu.
Mimi nikisema hivi, wewe unajibu hivi. Au hebu niambie, una maslahi gani na huyu kijana wa kazi?
Hivi Zuberi mume wangu, umeshanizoea sana mpaka unafikia hatua kunivunjia mimi heshima. Eh? Wewe ndio kuniambia mimi nina maslahi gani na huyu kaka nyumbani? Huyu kikaragosi.
Kwa nini nisikwambie wakati mimi kila nikikwambia jambo kuhusu huyu kijana wewe lazima uje juu? Nini? Niambie kuna nini?
Sikia nikwambie, umeshinda. Wewe ni baba humu ndani na wewe ni mume wangu, fanya unachokitaka. Yule jambazi, mwizi kama huyu Kidampako alivyosema.
Salama. Hebu nenda kanitie huyo mshenzi.
Shenzi, mama.
Nenda kanitie Salami. Kelbu wewe.
Anko.
Shikamoo.
Marhaba, mtoto mzuri. Leo nimekuletea zawadi yako. Mtoto mzuri. Hii hapa. Haya, kwa nini mbona umelala hapa?
Mama kanipiga.
Ah, kakupiga tena mama. Kwa nini jamani?
Nimemwambia mama amlete ndugu zangu wengine na mama yangu mwingine.
Haya, kwa hiyo.
Haya. Na kesho tena.
Kesho napita.
Salamu alaykum.
Ah, baba.
Ah, salama salama salama.
Ah, Sheikh, vipi?
Ah, salama kabisa.
Naona mgeni wa nyumbani ghafla.
Ah, nimepita kucheza na anko hapa mawili matatu, nimeletea zawadi yake.
Karibu ndani basi Sheikh.
Ah, mimi muda mrefu nipo. Muda mwingi kweli kweli nipo.
Naam. Naam.
Hata hivyo muda umenishia. Mimi naanza safari.
Karibu sana.
Ah.
Bye uncle. Eti baba, wewe unampenda mama?
Nampenda sana mwanangu mamako. Sana. Sana kabisa. Kwa nini unauliza hivyo?
Mama yupo ndani anakusanya kusana nguo zake.
Nini?
Je, kwa sababu wewe una mke mwingine na watoto wawili.
Allahu Akbar. Mwanangu Afraha, mtoto wangu ni wewe peke yako na mke wangu ni mamako peke yako. Habari ya saizi mke wangu?
Ndio umeamua kutoka kazini mapema ili uje kuniadaa, si ndio? Salami, sinaongea na wewe, ndio umeamua kurudi saa hizi uje kunipoza?
Kwa nini mke wangu?
Na una bahati sana leo ungenikuta sipo. Ungenikuta shaondoka zangu saa hizi. Salami, sitaki maongezi na wewe. Naomba talaka yangu. Kwa nini napokuambia unipe talaka yangu hutaki? Naomba talaka yangu, nasema nimechoka. Kwa nini unielewi wewe?
Lani shetani.
Naomba talaka yangu.
Lani shetani. Lani shetani mke wangu. Lani.
Alafu Salami, naongea na wewe. Inaonekana haya kweli umeyafanya na umeoa mke mwingine. Naongea na wewe, unijibu au uniambii chochote. Naomba talaka yangu nasema. Nasema naomba talaka yangu. Talaka yangu nipe, nipe, nasema nipe, nipe. Inaonekana umeoa kweli. Inaonekana umeoa kweli, unashindwa kujitetea.
Sitaki nawe baki na babako. Niache. Mimi sihitaji maongezi na wewe mume wangu, nachoomba unipe talaka yangu. Hivi unanieleza nini kila wakati unarudia maneno hayo hayo? Nimeshakwambia naomba talaka yangu. Unaning'ang'ania nini? Naomba talaka yangu. Salama, sitaki maongezi hayo. Naomba talaka yangu.
Kifimbo mtu mbaya sana wewe. Na inatakiwa ifike mahali ubadilike. Asubuhi umenipa kazi na mpaka sasa hujanipa chochote. Nachotaka kukwambia kuanzia sasa kaa mbali na mimi. Na siko tayari kufanya jambo lolote utakaloniagiza. Tusijuane kabisa.
Ziana, nisikilize. Lile la asubuhi nililokupa lile 9. Lile la asubuhi niliyokupa 9, 10 hili sasa. Nakwambia utapomaliza shughuli zako hizi leo muda huu, inua mguu wako nenda nyumbani kwa ustazi. Toka sasa ukishamaliza tu, inua mguu wako taratibu nenda nyumbani kwa ustazi. Ukishafika pale, mapisha hodi mawili, kama hajakufungulia wewe mke wa ustazi, basi mtoto wake. Ukishafika pale jitambulisha kwamba wewe ni mkewe, namaanisha mke wa ustazi, na umebahatika kuzaa watoto wawili. Kwa nini nakwambia hivi? Sababu kila siku ustazi na mkeo wanagombana jambo hilo hilo moja. Yule bibie yule anamlazimisha mumewe, ongeza mke wa pili wewe, ongeza mke wa pili. Ustazi anasema inshallah ataongeza. Ongeza wa pili tu, wawili ni sunna ya Mtume, ongeza. Sasa kila ni jambo la mwanamke linamkera, yani lina yani lina hii yote ninavyokuambia, yule mwanamke ni mkarimu, mwanamke mpole. Sijui kama mtu mwanamke kama yule jambo hili mtu atoke aje kukuambia tu vuvu aje kukuambia ungekubali. Lakini yule mwanamke ukisema hivyo tu wewe, yule mwanamke hatacheka na kwambia, hatafurahi. Sijui kama atakuruhusu uondoke, utakula, utafurahi lelelele na kadhalika. Ila sasa ile zoezi lako huku mnashughulikia. Uone mimi naruka hivi kwa yule mtu. Mambo yote yako safi. Maliza hili kwanza.
Unajua Kifimbo, kumkabili mwanaume rahisi sana kwangu, lakini si mwanamke mwenzangu. Ukaenda nikamkabili jambo kama hili, hankadidimizwa na kisu. Wewe una jambo dogo hili.
Nakwambiaje? Katika wanawake dunia hii wanaitafuta pepo, yule dada anaongoza. Mwanamke mkarimu kweli kweli. Kumlazimisha mume wake mke wa pili. Wewe unaweza, wewe usingeweza, wewe usingeweza. Lakini mtoto wa kike akajitolea. Sasa leo twende. Ila ukirudi yale mipango yetu yale ndo naekea. Wewe ndio hivi nenda kwa mipango yetu. Mambo yote atakaweka mstari. Ziana.
Nadhani kipindi tangia tumeanza kuongea tumeongea mengi, na bora ya maneno ni yale machache yenye kufahamisha. Khairul kalam madalla maqalla wadalla, bora maneno yale machache alafu yakafahamisha. Kwa hiyo nadhani kipindi cha swala isha kinakaribia. Nadhani kabla hatujahitimisha darasa letu, tutafanza dua, tutasoma Ikhlasi tatu, Alam nashraha tatu, kisha tutamswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dua ya kuwarehemu ambao waliotangulia mbele ya haki. Pia na sisi Mwenyezi Mungu katika dua hii atujalie tuondokewe na matatizo katika nyumba zetu. Kama tunakosana na familia zetu, familia zetu haziswali, basi kupitia dua hii Mwenyezi Mungu aweze kujalia tuweze kufanikisha katika dua hii mambo yetu majumbani mwetu na katika biashara zetu na katika afya zetu. Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kujibiwa kupitia dua hii.
Ingia.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari za ndani? Asalamu alaykum. Salam bibi. Jambo. Mtoto wangu mzuri, unaitwa nani?
Afra.
Afra. Na mama anaitwa nani?
Karibu dada, sio nikusaidie nini?
Nashukuru. Samahani anti. Najua hunifahamu. Na hata mimi nilikuwa sikufahamu. Ni mara ya kwanza leo kukuona. Kuna kijana mmoja anaitwa Kifimbo. Sijui unamfahamu?
Kiukweli simfahamu vizuri kwa sababu huwa namuona mara moja moja anakuja hapa anamtania mtoto wangu, anaongeongea naye, lakini simfahamu vizuri na huwa sijui anatokea wapi.
Nachotaka kukuambia, kaa mbali na huyu Kifimbo. Ni mtu hatari sana katika familia yako.
Sijakuelewa vizuri. Yaani unamaanisha nini?
Hivi ninavyokuambia, asubuhi ya leo amekuwa akinitumia kumsababishia mtu kuchelewa kazini. Haijatosha, mguu huu nimekuja hapa kwako saizi, nia na madhumuni kuja kukuharibia ndoa yako.
Hebu samahani anti. Hapa hapo. Naomba kuwa mkweli. Kama wewe ni mke mwenzangu naomba niambie ukweli. Maanake naona unaongea maneno mengi, mara Kifimbo kanituma, mara sijui nimekuja hivi. Kama wewe ni mke mwenzangu, nyosha maelezo. Sio umekuja hapa kunisanifu, kunifanyia fanyia mzaha. Naomba kuwa mkweli kwangu. Hebu nieleze unamaanisha nini hasa?
Mimi si mke mwenzio, na ninachotaka kukuambia dadangu, ondoa ile dhana uliokuwa nayo. Najua kuna maneno umesikia kupitia mwanao. Haya ni maneno ambayo Kifimbo amekuwa akimpa mwanao sumu, eti babako ana watoto wawili nje, ana mke nje. Na mumeo hana mke wala hana mtoto. Na mimi pia Kifimbo amekuwa akinitumia mara kwa mara kuharibu ndoa yako. Nimekuja kugundua maskini mumeo ni mtu mwema sana. Nafsi imeniuma, nimeona nije nikwambie ukweli. Sadiki maneno yangu, na mimi si mkaji. Naomba niruhusu niondoke, ila hicho ndicho kilichonileta. Na ukizingatia mimi kama mwanamke mwenzio, leo hii nafanya mambo kama haya, kesho na kesho kutwa mimi nitaolewa. Nafsi inanisuta, nafsi inaniuma, na nikaamua kuja kukuambia ukweli. Nisingependa kukaa sana, ila tambua mumeo hana mke wala mtoto. Asante, kwa heri. Ila tambua hilo ninachokuambia, sadiki maneno yangu, mumeo hana mke wala hana watoto.
Ina maana huyu Kifimbo siku zote anakuja hapa anajifanya anaongea na mtoto wangu. Kumbe
Kwa heri auntie.
mume wangu, kwanza naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo yametutokea.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Maanake mitihani ameumbiwa binadamu. Ili mradi mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeujua ukweli wote. Na pia mimi namshukuru sana yule dada kwa sababu ameonekana ni mwema na ni mtu mzuri sana kwangu, kwa sababu ameweza kunieleza ukweli yote mambo alikuwa anafanya Kifimbo katika familia yangu. Mimi ninachoomba tumsamehe Kifimbo kwa yale yote ambayo ametufanyia, na imani tukimwombea kwa Mwenyezi Mungu anaweza akabadilika.
Mke Mke wangu mimi nimeshasamehe siku nyingi sana, kwani wajibu wetu Waislamu ni kusamehe. Lakini kinachonipa tabu na kunishangaza ni ile hali ya mambo yanapokwenda yanafanana hapa nyumbani na kule kazini.
Yaani kazini kumetokea nini tena mume wangu?
Mitihani tu mke wangu.
Mitihani gani? Umefukuzwa kazi?
Sioni sababu ya wewe kuendelea kufanya kazi hapa nyumbani kwangu. Kwa sababu kwanza mimi nilifikiri wewe ni mtu mwaminifu kwa familia yangu, lakini kumbe sivyo kabisa. Uaminifu niliokupa haufanani na matendo unayoyafanya huko nje. Ona sasa, umenusurika kupigwa na polisi kwa sababu ya kudhulumu mali za watu, jambo ambalo limepelekea umechelewa kufika kazini leo.
Allah.
Eh? Sasa kweli kweli mimi nakuuliza, kweli mimi ni mtu wa kufanya kazi na wewe? Nauliza, nakuuliza, nasema na wewe kelbu, wewe unijibu.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kiukweli bosi wangu, mimi sihusiani na hayo mambo kabisa. Na kama hautujali basi ni vyema kama kuna uwezekano kumwita huyu mtu aliyoleta hizo taarifa aje abainishe hapa mbele yako, kama kuna uwezekano, na mimi kama nimeshiriki basi itakuwa niko tayari, kama nimeingia kwenye hatia kuikosa hii riski ya kazi hapa nyumbani.
Aha. Kwa hiyo unaona mimi wewe ndio wa kunipangia nini cha kusema, nini cha kukwambia, sivyo?
Lakini mume wangu, mi sioni sababu ya kumbana huyu mtu kiasi hichi. Kama huyo mtu yupo aliozungumza haya, kwa nini asiitwe? Aitwe aje athibitishe huo ukweli, eh? Ili mume wangu umjue mkweli ni nani. Na kama ni huyu, basi ndio atimuliwe.
Sasa nisikilize, kwa sababu leo umechelewa kuingia kazini na kutaka urudi nyumbani kwako, alafu kesho asubuhi na mapema uripoti hapa ili tujue hatima ya kazi yako. Alafu kuna jambo jingine hili tena, hili nisikilize kwa makini sana. Alafu huu utaratibu wako wa kuvaa kanzu zako za kupewa pewa hizi mwisho getini kule, sitaki hata siku moja mimi nikuone na kanzu hapa nyumbani. Kwanza kanzu zako hizi za kupewa pewa huko nje sitaki. Wewe unaweza kununua kanzu kama hii wewe? Shenzi, toka kwenda huko na makanzu kanzu yako, na nisikuone tena na kanzu hapa ndani.
الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله. عذرا رسول الله يا خير الأنام.
Mume wangu, inshallah Mwenyezi Mungu atatuwekea wepesi katika kila jambo, na nina imani atakuongoza vyema tu.
Inshallah. Inshallah.
Iko siku na sisi tutafikia mahala tutaweza kupumzika tu vizuri.
Inshallah.
Kunywa basi maziwa kidogo
Bismillah.
ya kutosha.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, nijalie mimi na mke wangu tulale salama, tuamke salama pamoja na mtoto wetu, utupe riziki za halali.
Amina. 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 Amina inshallah.
Allahumma rabbana taqabbal du'ana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana.
Amina. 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 Amina.
Ya Allah biha ya Allah bi husnul hatima.
Amina.
Ya Allah biha ya Allah bi husnul hatima.
Amina.
Ya Allah biha ya Allah bi husnul hatima.
Amina inshallah.
Alhamdulillah rabbil.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul.
Samira.
Salami. Salami. Salami, kwa hicho nilichokwambia kinatoka moyoni Salami. Nakupenda sana Salami. Na nitahakikisha nafanya kila kitu mpaka uondoke hapa kazini. Yaani baya lolote halitokupata Salami. Niko tayari kufanya lolote lile Salami. Ili mradi nikupate wewe tu Salami. Moyo wangu, hisia zangu zipo kwako Salami. Nakupenda. Naomba nipende Salami.
Labda nikwambie kitu kimoja cha msingi. Kwanza, mlani shetani.
Samira. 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 Wewe. Mama yako yuko wapi?
Hapana baba, sijui yuko wapi. Maana mimi nilikuwa uani nilifanya usafi.
Hapana nini? Hujui Kiswahili?
Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya inazungumza kwa kusema kwamba wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sasa kwa nini sisi tunataka tukarudie zina wakati ni kitu kibaya na tayari maandiko yamekataza? Mwenyezi Mungu Mtukufu anatuambia katika Qur'ani kwamba mwanamke yoyote aliyeolewa na mwanaume aliyeoa, watu hawa wawili wakiamua kufanya tendo la zinaa ama kulikurubia, hukumu yao wachimbiwe shimo, wapigwe na mawe mpaka wafe. Sasa lakini kwa nini bosi wangu Samira leo tukautafute moto wa lazima wakati kuna njia za kuweza kujiandalia kupata pepo iliyo nyepesi kabisa? Tumlani shetani. Hilo swala halitowezekana. Heshimu ndoa yako, ni heshimu ndoa yangu.
Sasa Salami, mimi nitafanya nini wakati nishakupenda? Eh? Nimeshakupenda Salami. Usije ukanisababishia matatizo najua. Kwani mimi nina tatizo gani lakini Salami? Eh? Unipende hata kidogo Salami.
Hilo swala halitowezekana. Heshimu ndoa yako, ni heshimu ndoa yangu. Na niache niendelee nimalizie kazi yangu bosi. Nakuomba tafadhali. Naomba niachie nimalizie kazi bosi.
Nakupenda mwenzio Salami.
Astaghfirullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La ilaha illa Allah.
Samira. Ulikuwa wapi? Eh? Sinaongea na wewe.
Nilikuwa tu hapo nje nazunguka zunguka.
Unazunguka huko nje unatafuta nini? Umetoka chumbani asubuhi na mapema unakwenda kuzunguka zunguka huko nje. Huko nje kuna nini? Eh?
Sijisikii vizuri.
Nikupeleke hospitali? Sema.
Acha tu.
Angalia sasa. Unaniambia unajisikia vibaya, kichwa kinakuuma, na kwambia nikupeleke hospitali unasema acha tu. Manake nini? Mambo tumezungumza mezani kule, yameishia kule, lakini bado unaendelea nayo tu mpaka sasa hivi. Unataka nini wewe? We Samira.
Hey. Za asubuhi bwana.
Salama tu, vipi hali?
Ah, salama. Kwema?
Kwema. Rafiki yako naye hata hajaamka, bado amelala, yuko huko ndani.
Ah, bado hajaamka eh? Vipi na ustazi naye?
Ustazi hajarudi toka jana. Sijui kalala kwa huyo mke wake mkubwa huko. Maana siku hizi ana mke mwingine.
Shemeji, ina maana unataka kuniambia ustazi kashaoa mke wa pili?
Kwani ina maana wewe haujui? Ana mke mwingine ameona, ana watoto wawili. Sasa kama hajakwambia basi rafiki yenu utakuwa na mashaka kama uma.
Ah. Hapana shemeji, labda atakuwa ameenda kwa mihangaiko yake mingine, lakini
Haya, haina neno. Nimekuelewa.
basi acha nikukimbie, maana nilikuwa napita tu hapo.
Haya, ndio hayo niliyokuambia. Ameenda kwa mke wake huko.
Haya haya. Na haraka kidogo.
Salamu. Salama. Ulikuwa unafanya nini muda wote huo?
Nilikuwa namaliza kufua nguo za baba.
Sikia nikwambie. Acha kwanza hizo nguo, umeelewa? Nataka uende kwa fundi, kuna nguo zangu kama mbili tatu hivi. Alafu nataka kwenda sokoni, kuna vitu nataka ukanunulie. Umeelewa? Hivyo vitu naomba uchague kwa makini. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6 eh? Sasa mpaka saa 9:30 uwe usharudi. Tumia masaa 3 tu. Nataka umsimamie fundi aangalie nguo zangu vizuri, ashone vizuri, umeelewa? Hakikisha unachagua vitu vizuri na umsimamia fundi anatengeneza nguo zangu vizuri. Umeelewa? Haya. Salami. Salami. Salami.
Naam boss.
Hebu acha hizo kazi zako kwanza mara moja.
Nakuja namalizia kidogo.
Acha kwanza mara moja, kuna kitu nataka unisaidie ndani. Naomba uje upesi.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Salami, hivi unajua ni jinsi gani ninavyoumia ndani ya nafsi yangu Salami? Naomba japo kwa siku ya leo tu Salami. Naomba nionee huruma Salami.
Samira, wacha hizo kauli zako Samira. Mlani shetani, wewe ni mke wa mtu. Lazima uheshimu ndoa yako Samira.
Salami, mimi ni mwanamke mzuri sana. Wewe kuwa na mimi ni bahati Salami. Naomba uitumie hii nafasi please.
Samira, usijitie majaribuni. Mlani shetani. Mlani shetani Samira, fahamu kwamba hata Qur'ani inazungumza kwamba tusikaribie zinaa. Samira, naomba niruhusu niondoke nikafanye kazi zangu.
Shemeji. Mwenyewe. Shemeji. Hey.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Salami! Hebu njoo kijana mmoja. Njoo kijana. Shuka. Hebu nisaidie kufungua hapa wakati mimi naingiza gari. Sawa. Vijana, ngoja kwanza niwaoneshe kidogo mandhari ya nyumba ili muifahamu na mzoee. Basi hivi. Twende. Elewa?
Ndio.
Na maeneo haya yote haya mkifika ni kukata majani, mashine zipo. Unanielewa?
Sawa.
Kaka vipi? Mbona hivi?
Bosi Zuberi.
Niambie.
Nilikuwa nimejipumzisha kidogo hapo. Lakini nimekuja muda mrefu, nimeita shemeji, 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 shemeji. Nikaanza kumuita yule nani, yule kijana wako yule bonge bonge mvivu.
Yule kelbu yule.
Ita, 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 ita. Nikaona nikaona
Yule kijana ni kelbu kabisa yule. Kwa sababu hata mambo yake mimi simuelewi. Na ndio maana nimewaleta hawa vijana wawili ili wafanye hizo shughuli badala ya yeye. Huyu mmoja huyu atasimama kule kwenye mambo yake. Na huyu mwingine huyu atasimama getini pale.
Sasa.
Umeelewa vizuri? Sasa huyu bwana yeye anachonisumbua kabisa na ananikera yeye kila wakati ni swala. Akiamka asubuhi ni swala, mchana ni swala, jioni ni swala, hata usiku yule anafanya swala.
Mwanga.
Na hivi tunavyoongea hapa itakuwa amekwenda kwenye mambo hayo hayo ya swala. Maana yule bwana swala kama chakula. Mimi mpaka ananikera kabisa. Lakini shemeji yako nafikiri atakuwa ndani huko kwa sababu tangu asubuhi hajisikii vizuri.
Mimi nimegonga.
Umeita sana vijana. Na huyu ni kijana wangu wa hapa mtaani, swaiba wangu wa siku nyingi sana, anaitwa Kifimbo. Mzoeeni kwa mbwembwe zake tu hizo. Hebu ngoja ni Samira. Samira! Mwanamke atakuwa kaenda wapi? Samira!
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Boss Zuberi, niko ndani, Samira amenifungia mlango.
Salami anafanya nini ndani? Kifimbo, Salami yuko ndani. We, Salami! Salami! Hebu vunja, hebu fungua. Fungueni, fungua. Salami anafanya nini ndani? Salami. Fungua! Fungua! Nakwambia kabisa, sema ukweli wako leo hii. Haiwezekani wewe ujifungie ndani na mke wangu alafu uniambie tu ulikuwa unamsaidia shughuli za ndani. Ni shughuli gani za ndani hizo Salami unamsaidia mke wangu? Mke wangu mimi namgharamia. Hujui wewe? Mimi sijui unafanya nini, unajifanya ustazi. Ustazi wako unakuja kuufanya kwa mke wangu? Eh? Wewe she, ustazi. Hapana, sema ukweli, niambie ukweli. Niambie ukweli, ala sivyo utashughulikiwa mpaka useme kosa lako. Piga! Pigeni!
Ongea ukweli.
Piga!
Ongea ukweli nakwambia.
Shughulika nayo.
Ongea.
Tena usiongee kabisa. Usiongee hata kidogo na mimi. Unaniharibia nyumba wewe. Unatumwa hata usikokujua, unakwenda tu. Unakwenda kufuata nini?
Baba, mimi sijui chochote kilichotokea.
Hujui kitu gani wakati wewe ndio unayetumika kutumwa huko? Unatumwa nini?
Alafu Samira, niambie ukweli, huyu mtoto unamtuma kama kumtuma au una mambo yako mwenyewe wewe unayoyajua ndio unamtuma huyu mtoto? Niambie ukweli.
Zuberi, mimi nachotaka ni talaka yangu tu.
Talaka yako nani akupe?
Nimeshindwa.
Mimi siwezi kukupa talaka wewe. Nimekufanyia kila kitu unachokitaka wewe. Alafu leo unaniambia mimi nikupe talaka. Nikupe talaka ya kwenda wapi? Unataka uende wapi wewe? Unataka wewe?
Zuberi. Zuberi, una nini mume wangu jamani? Eh? Zuberi. Nimeshakusamehe basi mume wangu, ongea japo na mimi kidogo. Zuberi. Zuberi. Ongea basi na mimi japo kidogo.
Wewe Salami. Mimi naita kote huko, naita kila mahala, naita, wewe unaninyamazia mimi. Unanifanya usikii mkubwa.
Zuberi mume wangu jamani.
Wewe toka. Hebu kwenda huko. Naima, sogea. Toka. Kwenda. Toka. Toka. Kwenda.
Samahani bosi, lakini nilikuwa na swali, sio kama nime
Kelele. Kusali ndio nini? Wito wangu mimi na swala kipi bora? Swala inakulipa mshahara wewe? Swala huko. Swala ina mke wako. Hapa hakuna swala. Swala kitu gani?
Inauma sana, inachoma, lakini leo hana budi kuonja joto la umauti.
Dada, nenda kawaita watu mara moja. Zuberi. Zuberi.
Mwisho wa mtu muovu hufa vibaya. Mtazame anavyopata tabu.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nisamehe, unipe angalau dakika moja tu. Moja tu nipate kurudi nikatubu.
Laula akhartani ila ajalin qarib la asaddaka wa akun min as-salihin. Eti ungalinichelewesha kidogo, ningalitoa sadaka nikawa miongoni mwa watu wema.
Niko tayari kukupa mali zangu zote. Naomba nisamehe. Nisamehe.
Wapi muda huu? Alana, hivi sasa. Mutsaliman khabithi al-amal, kufa katika wafu ukavune ulichokipanda.
Zuberi. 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 Eti kuna nini kimetokea?
Ni baba tu alikuwa akimfokea mama, ghafla tu akadondoka chini.
Eti nyie vijana, kuna mmoja wenu kati yenu anaweza kuendesha gari?
Allahu akbar. Huku na kule anatapatapa, wapi apate msaada? Anaikosa shahada ya mtu huyu.
Shemeji. Shemeji. Tutoe gari basi tuweze kumwaisha hospitali Bwana Zuberi.
Jamani mume wangu. Zuberi. Mume wangu jamani.
Sasa mimi nawacheni hapa, muendelee kumwangalia angalia hali yake, sawa? Niache kidogo nitafute gari ili tupate utaratibu wa kumchukua kumwaisha hospitali. Sawa? Kweni makini, sawa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wapi apate msaada? Mwisho wa mtu muovu hufa vibaya.
Mtazame anavyopata tabu, shida na karaha. Allahu akbar! Huku na kule anatapatapa, wapi apate msaada? Alana, hivi sasa, mutsaliman khabithi al-amal, kufa katika wafu ukavune ulichokipanda. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Naitwa ndani, baba kazidiwa.
Subiri mume wangu jamani, amke basi. Jamani, nisaidieni mume wangu.
Zuberi, Zuberi.
Jamani, mume wangu jamani.
Shemeji, Zuberi amefariki. Hatuko naye tena.
Mume wangu jamani. Kama ni salama. Pengine anaweza kuja kujua. Pigani
Yule kijana hayupo.
Salami.
Mama, alafu baba alisema hivi atakuja na chipsi, maziwa na kuku.
Ndio hicho tu anachokiwaza. Na kuona hapo toka saizi wa ugali au uli, unauangalia tu.
Alafu mwambie baba akirudi tuna safari ndefu.
Haya, usijali mwanangu, kula chakula, nitamwambia yote baba, sawa? Haya, kula mwanangu. Unataka ucheke namna hiyo. Unanuna nini au kwa sababu umeona ugali?
Nataka ugali.
Afra! Mama Afra!
Baba huyo.
Mama Afra!
Oh!
Baba, chipsi. Mama! Mama! Baba!
Nini? Nini?
Mama Afra.
Mungu wangu, mume wangu umepatwa na nini? Eh?
Zidi.
Baba!
Mume wangu niambie hata kidogo umepatwa na nini?
Baba!
Kisha mtoto anasoma chuo.
Mlani shetani Samira, fahamu kwamba hata Qur'ani inazungumza kwamba tusikaribie zinaa. Samira, naomba niruhusu niondoke nikafanye kazi zangu.
Fanye ibada sana mke wangu.
Masha Allah, kheri kubwa iliyoje kwa mtu mwema huyu afaye kwa kuipata shahada, kutabasamu na kufurahika na kheri kubwa alizoandaliwa. Jazakallahu khaira.
Ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadar rasul.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yuhzanun ulaika ashabul janna. Huyu hakudhihaki maamrisho ya Allah, fahari na maisha ya dunia akafanya ziada juu yake, Alikubali kejeli, matusi na dharau kwa ajili ya Mola wake, na hivi leo umauti unamkuta hali ya kuwa ni mswafi. Roho yake inatolewa huku upepo mzuri uliojaa rehma ukimpuliza kupunguza maumivu kwa uchungu wa roho, huku akiwa amezungukwa na mfano wa kila kheri ya kule aendako.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, naomba nipe